Kwenye reality show ambayo inaendelea kupitia Zamaradi TV ambayo inawahusisha zaidi Kajala pamoja na mtoto wake Paula, mambo mengi yameendelea kuibuka kwenye reality show hiyo. Umeona eh? Kwenye episode ya kwanza kabisa nakumbuka nilikuletea story yale ambayo yaliendelea kwamba Kajala alitujuza kuna kipindi Paula alitaka kunywa sumu kabisa na mambo yakawa hivyo. So vitu vingi vimeendelea. Juzi kati pia tuliona timbwili kwa sababu Rayvanny pia alionekana kwenye reality show hiyo, wakati huo alikuwa tayari ameshaachana na Paula. Mambo yakawa mengi sana, tuliona walirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? So this time around kitu ambacho kimehappen kupitia kwenye trailer ambayo imeonekana zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kumbe Kajala bana alimkataza Paula kuingia kwenye mahusiano ambayo yupo sasa hivi, nazungumzia kati yake Paula pamoja na Marioo. Kwenye kipande ambacho kinasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kinamuonyesha Kajala ni kama amekaa na Paula akimwambia hebu niambie kuhusu Marioo imekuwaje, umeona? Sasa baada ya hapo Kajala akawa kama vile anamwambia Paula kwamba ulikuwa na Rayvanny, Rayvanny akakutumia, umeona, ukiwa bado uko na stress zako umeingia kwenye mahusiano pia na Marioo, huoni kama atakutumia tu na yeye baadaye akuache? Lakini kitu ambacho nimekisikia pale ni Paula akishauti huku akimwambia Kajala kwamba mimi sio kichaa, yani I'm not crazy. So unaweza ukaona kumbe mama Paula au Kajala alimzuia mwanaye kuingia kwenye mahusiano hayo ambayo yupo nayo kwa sasa kati yake yeye na Marioo, lakini Paula alikataa kabisa kuachana na Marioo na mpaka sasa wapo pamoja. Hayo yameonekana kwenye hiyo reality show ambayo inarushwa kupitia Zamaradi TV kwenye kingamuzi cha Azam. So una maoni gani kuhusiana na haya? Unaweza kuona kwamba ni kweli Paula atakuwa anatumiwa na hawa wasanii katika maslahi yao binafsi na hamna mapenzi hapo, au kila mtu atakuwa anamtumia mwenzake? Drop comment yako hapo chini kwenye komenti. Mimi ni Brands TZENT Entertainment.
Nataka tuongee kuhusu Marioo.
Nakumwagia juice.
Chapati zote mmemaliza, sasa mbona mjaniachia?
Sana kutext ili iweje? Yaani post zake zenyewe yani zinaonyesha kama mtu amepanic. Kwa sababu mimi yani ndo nimemblock. Kwa hiyo naona yeye ndo anahangaika, anatapatapa yani.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny, amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.